Na waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i amewahakikishia Wakenya kwamba mashirika ya usalama yako katika hali ya tahadhari kuu ili kuhakikisha usalama unadumishwa kote nchini. Matiang'i aliwahimiza wananchi kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa amani bila kuhofu. Akiongea alipoungana na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Karen ili kusherehekea sikukuu ya Krismasi, Matiang'i aliwapongeza maafisa usalama kutokana na kujitolea kwao kulinda nchi hii.
Zilikuwa sherehe za kipekee katika kituo cha polisi cha Karen, huku waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i akiandamana na inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai wakiungana na maafisa wa polisi kusherehekea sikukuu ya Krismasi mwaka huu. Matiang'i alitumia hafla hiyo kuwapongeza maafisa wa polisi kutokana na juhudi zao za kuhakikisha wananchi wanafurahia sherehe zao kwa amani.
The work that we do is such that we have to enjoy Christmas in uniform. We have to be here, we have to work. And the reason why we join you and work with you is so that you also see that we appreciate what you do. And we are happy that you have chosen to stay firm and remain on duty so that our brothers and sisters who are on holiday or who are on leave can enjoy their leave.
Waziri alisema kuwa nchi hii ni salama kutokana na kundi la maafisa wa usalama wa mashirika mbalimbali lililobuniwa kuhakikisha usalama wa taifa.
Up to this morning, we haven't received any security incident report from across the country because we are in touch with everyone everywhere in the country, and the country is quiet, save for some challenges related to transport, like huge traffic jams in Mai Mahiu and that kind of thing. So far, so good.
Alitoa wito kwa Wakenya kuwa wazingativu na kuripoti visa vyovyote vinavyoibua shaka kwa maafisa husika ili hatua zichukuliwe.
I ask Kenyans, especially the ones who are traveling in some of our usually trouble spots, as they travel around, please be alert. If you notice anything, let us know immediately. Go to your nearest police station or to your nearest security person you will meet.
Kwa upande wa Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, aliwahakikishia Wakenya kwamba kikosi hicho kimeendelea kujitolea kuhakikisha Wakenya wanafurahia sherehe zao bila hofu.
We are properly deployed on the ground. We have colored this country in uniform, both in police, Kenya Police, National Police Service uniform and Kenya Prison uniform, to ensure that Kenyans enjoy their Christmas without any fear, intimidations, and enjoy full security.
Kwa miaka kadhaa, waziri na viongozi wa huduma ya taifa ya polisi wamekuwa wakiungana na maafisa wa usalama kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.